Morgan Fabiani unamjua?
Morgan?
Yeah.
Wewe umemjuaje?
Kuna simu kapiga. Kaniambia unamjua. Anakaa huko kijijini kwenu.
Kijijini kwetu.
Ndio.
Ah, mke wangu bwana. Hayo mambo ya Morgan nitakuja kukupa taarifa kamili nikitoka mpirani.
Wewe?
Hayo ni mambo ya nilia tu, mambo ya shule bwana, alikuwa mambo ya utoto tu, ahadi za shule zile. Sasa mwisho wa siku zinakuja hadi leo. Kwa hiyo usiwe na shaka mke wangu. Si unaniamini?
Unachukulia kiwepesi sio?
Ah, sichukulii kiwepesi, lakini yule ndo mke wangu, unanipenda na kupenda. Yule alikuwa mchumba, lakini masuala ya utoto tu. Kwa hiyo usijali, mimi ngoja niende nikaangalie mechi, nikirudi nitakuelezea vizuri. Naamini utanielewa mke wangu. Si unaniamini?
Nakuamini Mungu.
Ya, kwa hiyo usijali bwana. Nakupenda.
Na mimi pia nakupenda.
I love you.
Okay.
Sawa baby.
Masepele. Masepele. Masepele.
Naam.
Chilengo chilengo muzogere mujeko tirongo murumano.
Anakwambia hivi, una maadui wengi, ndio maana upati utajiri.
Karibu, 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 karibu. Karibu, karibu, karibu.
Asante sana. Bana mganga, nimekuja. Nimekuja bana baada ya kuzunguka zunguka hapa mjini. Mganga bana, nimezunguka sina kazi. Sasa nikaona bora nije kwako angalau unifanikishie nipate kazi.
Hapa ndio kwa mganga Manyerezi.
Maana nimesoma.
Ndio, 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 ndio.
Nimesoma, vyeti ninavyo vizuri lakini kazi sipati.
Pole, pole, pole. Hakijawahi kushindikanika kitu.
Sawa, sawa.
Mimi ndio nilopeleka Simba fainali.
Bwana Mganda.
Ndio bwana.
Aise vipi? Unaona kuna shemeji?
Eh, bwana.
Shemeji vipi?
Salama, niambie.
Salama, habari za majukumu? Naona haile haile tena wapi?
Nenda mjini ndugu yangu.
Ehe.
Sina kupitia kwanza vifaa vya ujenzi mara moja.
Nini usumbuke kwenda mjini, kwenda umbali, kwenda kufanya nini? Vitu vyote vinapatikanika kwa Kusalula Construction Hardware. Kuanzia nyundo, misumari, bati, simenti.
Vyote vinapatikana na anapatikana
mkoa wa Dodoma, wilaya ya Kongwa, kata ya Makawa, kijiji cha Muungano. Vyote anakupelekea mpaka nyumbani. Vifaa vyote ni karibu, twendeni shemeji, twende nikupeleke. Hapa ndipo kwa Kusalula Construction Hardware, lakini pia kwa mawasiliano zaidi waweza kutupata
0620 38 85 35.
Naam, nipo kwa Kusalula Construction Hardware. Karibuni sana wateja.
Haya, karibuni tena.
Asante. Asante sana. Kusalula Hardware.
Hapo kazi umepata. Kazi umepata. Masepele, Masepele, mpe dawa, mpe dawa. Hapa kwa mganga Masepele. Tiba zote zinapata. Hapa tiba umepata. Hapa kwa mganga Manyerezi kila kitu kinawezekana. Dawa utapata na utakapotoka hapa, ila dawa yetu ina masharti. Hii dawa haitaki uchanganye. Haitaki uchanganye na wanawake. Ukitoka hapo ukae siku 7 bila kukutana na mwanamke yote. Weka, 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 weka. Chukua na hii changanya. Kwanzia leo ukifika, mtu wa kwanza utakayekutana naye ndio atakaye kuajiri kwenye hiyo kazi. Sawa? Umenielewa? Masharti umenisikia?
Nasikia.
Hatutaki kabisa uchanganye na wanawake. Haya, weka, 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 weka dawa. Haya, mfungie dawa, mfungie dawa, funga dawa.
Mpe dawa. Weka chini, weka chini, weka chini. Weka chini, weka chini. Shika hiyo dawa, umeiona?
Eh, ndio.
Utakapotoka hapo, utakapokuwa njiani, unailamba huku unakuwa unajisemea maneno.
ndio,
Utakayekutana naye wa kwanza ndio atakayekuajiri kazi.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Nimeelewa.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Utakapotoka hapa, usigeuke nyuma.
Sawa sawa.
Mpaka hatua 20. Sawa? Sawa?
Sawa.
Haya, toa zawadi kwa mizimu. Chochote utakachokuwa nacho, mizimu haikupangii. Haya, utakapofanikiwa utarudi tena hapa kwa mganga Manyerezi.
Sawa.
Ukinikuta mimi sawa.
Sawa.
Usiponikuta utamkuta mganga Masepere.
Sawa.
Haya. Haya, nenda, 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 nenda. Mwana yuyu mziwanda. Tiki, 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 tiki. Tiki, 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 tiki.
JR on the keys.
Samahani bana. Samahani sana. Bahati mbaya. Basi dua. Asante.
Samahani, samahani.
Ndio.
Ndugu yangu.
Naam.
Hivi naweza kupata muda kidogo wa kuongea na wewe japo dakika moja au mbili?
Kwa ishu gani?
Yaani unajua sisi ni binadamu. Kwa situation hii tuliokutana hapa, yani mimi niko kwenye njia yangu, umenifuata kwenye njia yangu. Unaona inaonekana ni kama una mawazo. Labda unaweza ukaniambia nini sababu ya wewe kuwa kwenye hali hiyo?
Kaka bwana, kweli nina mawazo. Nina mawazo kwa sababu si unajua tena changamoto za vijana. Hapa mjini nimekuja na miaka kama 8.
Sawa.
Nimesoma. Nimesoma, kwa hiyo tafuta tafuta kazi bwana, ndio maana unakuta kidogo hali ya mambo ya kawaida nini. Ndio hivyo tu ujana, ndio maana nimekuvamia bahati mbaya, kwa hiyo sameane tu hivyo.
Sawa, sawa. Haina shida. Unajua sisi binadamu jinsi tunavyoishi tunakutana na changamoto, na changamoto huwa haziwapati wanyama, zinawapata sisi binadamu, unaona. Kwa hiyo hii hali Labda isikupe mashaka sana, ni mambo ya kawaida, ni changamoto ambazo zina wakati wake pia huwa zinapita. Lakini kwa sababu umeniambia kwamba umesoma, sijui umesomea nini, lakini pia sisi ni binadamu, tunaweza kusaidiana. Maana mimi nina marafiki zangu pia, yani najuana na watu wengi. Kwa hiyo labda cha kukusaidia, shika hii simu yangu, andika namba yako. Andika namba yako.
Yeah. Inaishia 78.
Sawa, jina nani?
Kipese na Kipese.
Kipese. Basi haina shida.
Sasa.
Sasa haina shida, mimi nitakucheki, tutawasiliana. Tutawasiliana.
Sawa, nashukuru.
Poa poa ndugu.
Asante.
Haya, bye.
Poa.
Kuwa makini lakini. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Karibu kwanza kinywaji hapo.
Ndio bwana.
Tukiwa tunaendelea kupiga piga story kidogo tuwe tunashusha kidogo na nini.
Asante, nashukuru.
Bwana ndugu yangu, nimekuita hapa. Najua tuko kwenye mazingira fulani hivi, unaweza ukashangaa labda kwa nini nimekutoa. Tuko mazingira haya ni kwa sababu huku ni mazingira tulivu na hii mimi ni site yangu. Huku najishughulisha na masuala ya ufugaji, kilimo kidogo. Kwa hiyo karibu sana, karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru bwana.
Ndio, karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru Asante sana.
Tuendelee na kinywaji. Karibu sana.
Pazuri sana. Pametulia kweli.
Sawa sawa. Karibu sana. Karibu sana. Sasa Hapa bwana, nimekuita na maswali mawili matatu ambayo nataka nikuulize, maana kama unavyojua kwamba tulivyokutana ile siku tuliongea, lakini hatukuongea kirefu zaidi, japokuwa nilijaribu kuelewa yani kile ambacho ulinielekeza, changamoto ambazo umepitia, pia na CV yako.
Naam, naam.
Niona CV yako sio mbaya, una wasifu mzuri. Kwa hiyo nataka nijue kwamba labda umesomea yaani na elimu yako umeipatia wapi, umesomea chuo gani?
Mr. Mazai.
Naam.
Bana, mimi nashukuru sana kwa hii nafasi.
Ndio, ndio.
Kwa kielimu mimi nimesoma chuo kimoja kiko Naivasha.
Naivasha. Hisi ni Kenya.
Bosi, umetembea hadi huko?
Nafahamu kwamba kuna chuo. Unaona.
Sawa sawa. Basi nimesoma huko na pia nimepata kuajiliwa kwenye kampuni moja ilikuwa iko mikoa ya magharibi huko. Kule pia nilipata kampuni ya kwanza kabisa kufanya nao kazi.
Ndio, ndio.
Nilifanya kazi pale, lakini ile kampuni ilikuwa kidogo ina mazonge sana.
Mazonge gani haya?
Ile kampuni bwana ilikuwa ina shida kwa sababu ile kampuni kwanza ilikuwa ni ya kifamilia.
Ndio, ndio.
Sasa unajua mambo ya familia tena, baada ya hapo sijui migogoro migogoro ya hapa na pale kutokea tena kugombana kama familia. Kesi ikaenda mahakamani, mahakama ikaamuru sasa kila mtu wagawane hisa zao. Sasa mwisho wa siku walivyokuja gawana na kampuni ikawa kidogo imevurugika. Kwa hiyo nikawa nimetoka nimekuja tena huku mjini. Kwa hiyo sasa nikawa sasa sina kazi nyingine, nikajaribu kuombaomba kazi kwenye makampuni. Hapana, ikawa ngumu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ajili ya kwani kwa kukupata wewe, naona nashukuru sana kama Mungu pia amesikia kilio changu cha muda mrefu sana, maana niko mjini muda mrefu sana kaka, ni sijapata kazi kabisa.
Da, kwanza pole sana. Lakini pia labda nikwambie tu kwamba kazi umepata.
Nashukuru sana.
Kutokana na wasifu wako jinsi nilivyopitia, unaonekana ni mtu ambaye wasifu wako ni mzuri, japokuwa labda hauna uzoefu mkubwa sana kwenye hizi kazi, umefanya kwenye kampuni moja, lakini hiyo haiwezi ikapelekea kwamba tukashindwa kufanya kazi. Kuna vitu viwili au vitatu ambavyo nataka nikwambie au tuongee. Unajua, ukitazama kati yangu mimi na wewe, sote sisi ni vijana na umri wetu sidhani kama tunapishana sana, unaona. Kwa sisi ni vijana. Kwa hiyo mimi lengo la kukupa kazi ni kwa sababu ya kusaidiana, kwamba tufanye kazi kwa ushirikiano kama marafiki, kama ndugu, kama familia. Lengo letu kubwa ni kwamba tupate mafanikio, yani tutimize ndoto zetu, unaona. Kwa hiyo mimi nakusihi tu ndugu yangu, kazi umepata, ila kikubwa fanye kazi kwa uweledi mkubwa, unaona, tushirikiane, tuwe waaminifu kwenye kazi, naamini tutatimiza ndoto zetu. Si unajua bwana, sisi wengine tumetokea kwenye maisha ya chini sana, unaona, familia zetu ni za kimaskini, unaona, kusoma kwetu kwenyewe ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu hadi kufika hapa tulipo. Kwa hiyo sasa inabidi tufanye kazi kwa uaminifu, tufanye kazi tukiwa tuko serious ili tufikie malengo.